Mambo mambo, hope mko poa. Yes. So watu wangu, today I'll just major the job related questions. So hizi zingine vitu zina happen hapa nitazieka next time, sio? Wacha nimalizie tu, ikuwe ni kama namalizia zile maswali za last time. So juu maswali ni mingi, kuna zingine niliwaambia sitaki kujibu, zingine nawajibu tu kwa Instagram. And one thing nita clear hapa, kuna mtu aliambia alinitext Facebook. Mi sikuangi active Facebook because I know mnajuanga vile kuna unaweza post Instagram ina double post Insta na si ile Meta together with the Facebook. So kuna time ilikuwa ina happen hivyo, ni mtu anafikiria bado niko active kule Facebook. No, no. So maswali sana siangaliangi Facebook. But Instagram yes. So maswali mingi nazipata Instagram. Kama umeni text Facebook, text Instagram much better. Ni easier kwangu. Facebook tunaona iko tu na vitu tu mob na kuwa hard kwangu. Ni kama TikTok watu wangu. TikTok na try kupost but sijui sana venye, yeah, TikTok ina operate, but I will try kujibu maswali zinaulizwa pale Instagram, right? Anyway, so swali ya kwanza, kuna swali niulizwa na watu wawili, but mmoja alikuwa ananiulizia stories za job. Wacha ni clear sana hii story ya job tena. Watu wangu, most of us wenye wanapiga hizi stories za Dubai ama Gulf, most of us sisi ni content tu, alafu we are creating an awareness mostly. Wacha nijiongelee, mi na create tu awareness. It's not even about sijui I have a goal of some, no. Mimi yangu nataka yani out of nyinyi mna watch, out of 10 of you at least kuna mmoja atafaidika mahali. Una get kuna information fulani ukiweka pale kwa Google search huwezi pata na kupatia hapa, kwa sababu from the horse's mouth. Mi niko hapa, I know much better than kuliko ule agent, ule mtapeli huko home, huyo muongo huyo. So sisi wenye tunapiga hizi content ni awareness sana, awareness tunapiga. Kama kuna mtu mwenye ana create content na bado anasaidiana, hiyo kwangu ijaingiana. And that's why nawaambianga, kuna watu wengi sana mimi waambia kwa pale kwa Instagram tuone wakiuliza maswali, wakiuliza kuhusu kama naweza connect na job. Mi nikipata any link naekanga pale, mostly kwa hizi WhatsApp hizi za UAE hapa, na nitaweka pale, lakini sitaki kupromise watu mimi nasaidiana kupata job juu watu wangu pia mimi nimeandikwa, okay? And also kuna vitu mingi nafanya, so I'm trying to create hiyo time kidogo na keti hapa nawaambia about Dubai, but ati kuconnect watu job, hapana, I'll be lying. So kaa kuna watu wanafanya hii kazi content na bado wanasaidia watu job, mimi kwangu kama uko na mtu kama huyo na mnaongeana na yeye, mtext tu pale, mwambie mtu wangu fanya hivi, focus na kitu moja, wacha kutuambia stories za Dubai, wewe focus tu na kutafutia watu kazi and you create a living. Usikuwa unafanya hii na hii, hazita work. Inamaanisha one of hapo katikati hapo kuna kauongo fulani kanaenezwa. So sidhani kuna watu wa job wanatafutia watu job na kuna watu wana content. Kuna kunini ati unafanya unapea watu content hapa about Dubai alafu bado unasaidia watu kutafuta job. No, hapo kuna biashara. Okay? Na hizi vitu ndo mi try kuambia sana na nitakuwa nikiziongea over and over. Be careful of watu wa mdomo tamtamu. Alafu chunga sana pesa yako na kutrust watu. Be careful. Alright? I hope hiyo nime clear. Mimi siko active sana Facebook, swali yote Instagram. Na mimi kusema tu kweli, mi nita try as much as I can any kind of information inatokea hapa Dubai. Kama sahi most of us tunangoja kusikia hii nini ita happen after wamemaliza history za amnesty. We are all waiting so that tunaweza update before Ramadan. Kama hawatakuwa wamerelease immediately after Ramadan, tuta update kwa sababu they will put it out there, alright? Wenye wako home, wenye mtapata hizi news. Na of course stories za visa pia tutaziweka hapa.
But kuna wasi wanatafutianga watu visa hapa Dubai. Wako poa, but pia wao I think pia watazipost kwa mitandao zao kama vitu zitakuwa poa, sio? Wao kwanza watazijua before mimi kwa sababu hiyo ndio field yao. So mimi nikipata ka information kidogo about visa ni nini, kama wameanza kukubalisha visa, watu wa apply visa especially kutoka kwetu Eastern Africa, then nitaiweka hapa, sawa? Okay, so kuna mtu aliniuliza kama huyu aliniambia alikuja kutafuta kazi 3 months akakosa, akarudi Dubai. So ananiambia visa yake imebakisha 1 month. I think ako na visa ya 2 months, I think huko clear vizuri. Aniuliza kama sahii atoke Dubai aende afocus na Abu Dhabi. Bro, as a fresher, kwa sababu hujaipata kazi hapa Dubai. Abu Dhabi ni poa kama ushaifanya kazi tena UAE. Inakuwa ni kama a transition ile, unatoka hapo unaenda job pale, uko na ka experience. Abu Dhabi, hey, Abu Dhabi si rahisi kama Dubai, watu wangu. Okay, Abu Dhabi no, siwezi kuadvise hapo. Chezea tu hapa Dubai, try uone kama vitu zitakuwa poa. Sharjah siongeange about Sharjah, watu wangu. Sharjah ni poa kutulia wakati umepata job hapa, tulia pale Sharjah kwa sababu uta save zero. Okay? Sisahau tena pia mi encourage watu manze, watu wangu, save save save. So we ishi Sharjah, fanya kazi Dubai. Okay? Lakini job try hapa Dubai. Hapa Dubai every day kuna kakitu tu, alafu connect na watu so that wana kuupdate kama kuna kampuni imefungua, kuna ka opportunity kametokea mahali, unaruka asubuhi na mapema saa 2 uko hapo. Okay? So Abu Dhabi no, please no, kwa sababu huko, hey, Abu Dhabi watu wangu ni kustrict, eh? Mi mostly hata I don't drive in Abu Dhabi because Abu Dhabi ni rahisi sana kujipata kwa shida yenye Dubai it's okay, but Abu Dhabi is not okay. Wao wako strict kidogo. Wacha niongeze ka kitu kadogo ya Abu Dhabi, watu wangu. So Abu Dhabi wao ndo wenye nchi, sio? So Abu Dhabi unaona venye watu wangu, acha niende out of the line kidogo. Taka nimesema naongelea stories za job. Unaona venye unaona kama hizi vitu zina happen Kenya. Okay, na try kufikiria like vile nitaweka hii story isikuwe boring na isikae ni kama inaweza patikana mahali hapo. So unaona venye wase wakicriticize mkubwa wetu venye wanashikwa haraka haraka, hiyo ni kitu mpya imetokea. I think ilikuwa time ya Moi, but with this generation sasa ndio imetokea na hii technology, ndo ukipost kitu hivi unachukuliwa haraka haraka. Hiyo imehappen tu Kenya juzi, and that's why watu wana react nayo kwa sababu ni kitu mgeni. Watu wangu, let me tell you, hiyo system si inagonga Waisraeli. Hiyo system, kuna system fulani wanauzianga duniani. Let me tell you, watu wangu, hiyo system hao sasa wamekuwa nayo from kitambo. Hawa majamaa ukiposti hizo vitu ovyo ovyo, hey, hivyo tu unakujiwa quick fast, unaenda kuficha, unaweza kuficha, utawahi kama uonekane, na anaweza kudeport hapa. Yulingana ni nini umefanya, usiwaisikika ama udipotiwe. Na ukidipotiwa na story kama ya mtandao manze, hapa utairudi, na si hapa Gulf yote huwezi ingia. Watu wangu, na nikiwaambianga historia ya watu wanabani yangu hawezi kuja Gulf, inamaanishanga unaona venye unaweza kuwa unaenda maybe Europe, US, alafu unapitia hapa ku connect flight. Bro, hapa ukiko huwezi ingia, waenda uconnect place ingine, si hapa. It's that serious. Yes, ukibaniwa kuna kesi mingi sana, na kama mnaona na kuna watu unaweza waambia hivi, kuna watu hapa wakiwatch video they can tell you, mi nilikuwa nimebaniwa nikapata green card ama nikapata visa US ama Europe, nilikuwa na change flight kutoka Dubai ama Doha, wakanishika wakanirudisha Kenya. Zina happen. So I think ni poa opt kwenda South Africa, but Kenya sahi you can take a direct flight sahi, sio? Although see, I think ni once in a week or twice a month, I don't know. Yeah, so Abu Dhabi ndo wanafanya hiyo kazi, si hapa Dubai. Kuna maswatu huko hivyo. Hey, mbona nimetoa hiyo jina? Anyway, wao ndo wana hapa wase wakilemewa lemewa hadi historia ya Amnesty venye ilikuwa watu Kwama kwama hapa hivi. Ondo walikuwa wanaingia huko hivyo kwa machumu, kwa ma street. Kuna majamaa hapo hivyo, majamaa wajai smile kwa maisha yao yote. Sijui wase wanakuwa wametoka wapi, kwa sababu si wa hapa kabisa. Anyway, nimeclarify hiyo na I think tutakafungia hapo watu wangu, at least umeget kitu. Na story ya Abu Dhabi hapana, wewe tafuta kazi Dubai. Na watu wangu, mtu akiwa kutext mostly kama unafanya job hapa na usikie ka opportunity, usiachilie brother yako aende hivyo arudi home tena. Imagine huyu msee ametafuta kazi 3 months, sasa tena arudi Kenya tena, I spend another 200K ama 300K arudi hapa. Alafu huyu sasa, huyu amejileta aja alipa mtu. So kama umepata ka opportunity, watu wangu, mtu wangu pia wewe connect. Hizo ma WhatsApp ni mingi sana, try connect with the right people. Ukiwa na Wakenya mahali, ingiana na wao and I believe utasaidika. Uko na one month, eh? Vitu za kuwa poa. Najua wewe at least umeniuliza hii swali, umeniambia kuna wengi kama wewe wenye hawajapata job na wamepitia the same, wamekuja kutafuta, wamerudi Kenya, wamerudi hapa tena, so vitu zitakaa poa. Alright. Yeah, that's it for today watu wangu. God bless. Asante kwa kuwatch, kwa kusubscribe. Kama huja subscribe, like na ucomment. Okay? And every day try something and one day you never know.